Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine njema kabisa ya Jumanne ya Disemba 18 ya mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na na furaha tena kukuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila Jumanne tunaangalia habari zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News ya ukanda wa Afrika Mashariki. Na leo na magazeti hayo ambayo ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki, na nitakwenda kujuza habari hizo. Lakini kabla ya hapo ni kusomea msamiati wetu wa leo ambao ni neno kotingo. Maana ya neno kotingo ni hali ya mti kupinda katika sehemu ya juu. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, mimi ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la HabariLeo ambapo habari kubwa kabisa iliyoandikwa kwenye gazeti hili ni reli ya kisasa ya SGR kujengwa Dar hadi DRC Congo. Hiyo ni habari kubwa kabisa iliyopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni Magufuli asema Waislamu dumisheni amani, umoja na mshikamano. Huo ni ujumbe maalum kutoka kwa Rais Magufuli kwenda kwa jumuiya ya Waislamu nchini. Lakini habari nyingine ni Fastjet yapewa notice ya kufungasha virago. Ni habari ambayo imeanza ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia kwa upande wa michezo pamoja na burudani, uchaguzi Yanga lazima, hayo yamesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe. Nyingine ikiwa ni kocha Gor Mahia awania rekodi, ni nyingine ya kuipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kocha Simba arejea na matumaini kibao, pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Wanariadha wavutiwa na Ngorongoro. Lakini habari ya michezo ya kimataifa iliyotokea kwenye ukurasa huu wa nyuma ni Man U kazi inayo ligi ya mabingwa Ulaya. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tutazisoma kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, baadhi ya habari tutakazozipata ni pamoja na Rais JPM ahudhuria maadhimisho ya miaka 50 ya BAKWATA, ahidi kuzirejesha mali za Waislamu zilizodhulumiwa kinyume na sheria. Ni habari iliyotokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Nyingine ikiwa ni serikali ya Marekani yatoa shilingi bilioni 506 kwa nchi za Afrika Mashariki ikiwa ni msaada wa kuimarisha sekta ya nishati. Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la Daily News. Mamlaka ya usafiri wa anga TCAA yaipa Fastjet siku 28 kuwasilisha mpango kazi, kueleza hali yake ya kifedha, wenyewe wasitisha huduma kwa muda usiofahamika. Ni moja pia kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Na Ujerumani yatoa shilingi bilioni 19 kusaidia utunzaji wa wakimbizi nchini Tanzania. Pia ni habari nyingine ambayo unaweza kuisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo ziko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Daily News ni pamoja na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera adai usajili dirisha dogo ulikuwa ni kwikwi, nusura abwage manyanga. Ni moja kati ya tutakazosoma kwenye gazeti hili la Daily News kwenye kurasa za nyuma. Lakini nyingine ni Mwakyembe asisitiza Yanga kufanya uchaguzi kama ilivyopangwa Januari 13 ya mwakani mwaka 2019. Ni nyingine hiyo. Na washindi wa medali za dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya taifa wazuru Ngorongoro na kutakiwa kufanya juhudi zaidi kwani wengi walikimbia chini ya viwango. Ni nyingine pia hiyo ya kuipata kwenye gazeti hili la Daily News. Huku Kenya na Zanzibar waking'ara mashindano ya vijana ya Arusha yaitwayo Chipukizi Cup. Ni nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa kifupi, ukipata tu nakala za magazeti haya mawili, Daily News au HabariLeo, utapata undani wa habari hizi ambazo nimesoma kwa ufupi hapa kwenye kurasa zake za ndani. Lakini zaidi ya yote, endelea kukaa pamoja nasi na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Pia subscribe ili upate notification ya video yoyote mpya ambayo tunaiweka kwenye channel yetu hiyo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari mbalimbali kwa saa 24, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.